Naona ni swala la viongozi sasa kuanzia ngazi ya wilaya mpaka kitongoji kuhimiza swala la lishe. Lakini wenzetu mnapata ile fedha ya elimu bure, na wakati chakula kinashuka debe mpaka 5,000 hapa Chato. Hivi hatuwezi kumega tukanunua huko? Hamwezi kujenga pendekezo lenu ndio mkaangalia namna ya kusaidia saidia, na nyinyi mkao mnanunua. Mwananchi mzazi naye anatakiwa achangie, na nyinyi pia kuwepo na mchango wenu. Haiwezekani hiyo, mtatusaidia. Lakini pia tuone namna pia sisi wenyewe sasa katika, kama alivyosema mwenyekiti, kuna maeneo mengine yanafaa kwa kilimo lakini hawalimi. Yaani hawalimi kabisa, kwa sababu kama mazao fulani unaona hayakubali, lima hata pamba, mkishauza si mtapata fedha, mtafanyia mahitaji hayo. Mnalima mazao ya chakula, mnavuna pia, mnatumia hapo shuleni. Kwa hiyo tuangalie namna ya kutumia shule ambazo ziko kwenye maeneo, zina maeneo ya kilimo, basi walime mazao ya chakula au ya biashara. Kuna mazao pia mnaweza mkalima wakati wa mavuno, pesa inapatikana na kununua chakula kwa ajili ya wanafunzi wetu. Na kwa Chato, kwa sababu eneo letu sehemu kubwa hatuko kwamba ni mjini sana, kilimo kinawezekana.
Sisi tunachokiangalia sasa hivi ni kwamba kila shule ipate chakula, na shule zetu asilimia kubwa zina maeneo ya kulima. Sasa mimi nilikuwa na shauri kwamba kwa mfano zile shule ambazo ziko vijijini, ambazo ziko pembeni, tuhamasishe tu wanafunzi waanze kulima chakula cha shule, lakini pia tuhamasishe wazazi waweze kuchangia chakula. Unajua kuchangia chakula ni moyo wa wazazi wenyewe. Sasa ni kazi kubwa ambayo tunatakiwa kutembea nayo, hasa nyie maafisa elimu. Waambieni walimu wenu walioko kwenye mashule wawe karibu na wananchi wa maeneo yale. Hasa mwalimu mkuu tunamhitaji sana kumtumia. Mwalimu mkuu akiwa karibu na jamii atafanya ushawishi wa haraka sana na jamii itakubali kuchangia. Lakini mwalimu akiwa mbali hawezi kuchangia, hawezi kuwashawishi na wakaja kuchangia. Akiwa ni mwalimu tu akiwaita kwenda kuchangia maendeleo bila watoto wao kupata huduma ambayo inastahili, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, katibu tawala na Plan International, hebu maafisa elimu waiteni walimu wenu, mwambie wawe karibu sana na jamii.
Pekee huku nyuma katikati humu nilikuwa najiuliza, hiki chakula si kwamba kimeanza leo, hapana. Mimi nimesoma shule ya msingi Muleba, lakini tulikuwa tunahamasishwa kwenda na chakula, na walikuwa wanatutengea eneo zuri. Kila mtu unapokwenda na chakula tunaelekezwa tupeleke chakula cha aina gani na wakipokee kinafananaje. Wazazi wetu walikuwa wanajitahidi kupika chakula na kukiweka kwenye mazingira mazuri, na kila mtoto alikuwa na namna ambapo ataweka chakula chake. Kwa hiyo ile la chakula si kwamba ni la leo. Tangu elimu ianze, chakula kilikuwa kinahamasishwa. Chakula ni muhimu. Shule zinapika vyakula, ni kweli kabisa, lakini mimi ningeliomba wakae kamati za shule watafute namna ya kufanya utafiti wa hicho chakula, ikiwepo wahamasishe wazazi, tukubaliane kama ni kuchanga mchango kiasi kidogo, watafute na watu wengine kupika chakula cha watu wa namna hiyo na watoto wa namna hiyo. Ndio unakuta uji unamwagwa, unakuta wanakwenda hivyo, unakuta ni zigizaga tu, inakuwa ni shida, lakini chakula ni uhai.
Kwa hiyo katika huu mkakati, lengo kubwa tulionalo ni kuboresha hali ya lishe kwa wanafunzi, kama ambavyo mdau wetu alikuwa ameanza kwa kuzisema faida za chakula mashuleni, siwezi kuzirudia. Kikubwa, kuna sheria ndogo ambazo halmashauri yetu kuna siku nilipata barua kutoka ofisi ya sheria kwamba walikuwa wanaandaa sheria ndogo ambayo itaongoza au kuforce kila mzazi kushiriki katika kulisha wanafunzi shuleni. Kwa hiyo pendekezo langu sasa kwa wadau wetu, Kwa sababu hili swala sisi tunalitekeleza kama halmashauri, tunatakiwa tujue ni shule ngapi zinalisha, na mwisho wa siku tutaanza kidogo kidogo, lakini mwisho wa siku lengo letu ni kuzifikia shule zote za msingi na sekondari, yani angalau kupata angalau uji. Sio.
Kutokana na changamoto ya baadhi ya familia kutokuwa na uwezo wa kuchangia chakula mashuleni, ni vyema kwamba serikali ikaweka mpango wa kuwezesha shule, kuwezesha chakula, kuwezesha upatikanaji wa chakula shuleni. Hii itasaidia kwamba watoto wanapoenda shuleni angalau wana chakula kuliko ambavyo shuleni wanakosa chakula na majumbani pia wanakosa chakula au wanapata mlo mmoja. Hiyo inachangia hata katika ufaulu wao kushuka au maendeleo yao ya shule kutokuwa mazuri.
Tunaweza sasa tuka establish data, yaani lazima tu establish takwimu ya kujua sasa mambo yote kuhusu chakula, shule ngapi zinapata chakula ndani ya zile kata 7 ambazo Plan International wanasaidia, na vile vile kwenye zile kata zingine ambazo zinabaki kati ya zile kata 23 kutoa 7 zile zinazobaki, tu establish data ya uhakika kabisa kwamba shule ngapi zinatoa huduma ya chakula, aidha uji ama chakula ama chai, lakini angalau chochote kile, ile first place tupate data. Hiyo kazi idara yangu tunaifanya na imani ya kutosha.
Kwa wiki mbili zilizopita tulikuwa na mikutano na wadau wa elimu ngazi ya vijiji na kata, ambao ni kamati za maendeleo za kata na kamati za shule na bodi za shule, kuzungumzia masuala yanayohusiana na programu ya chakula na lishe mashuleni, lakini pia upatikanaji wa huduma ya hedhi salama kwa wasichana, upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama mashuleni. Na kwa tathmini ndogo tuliyoipata ambayo tumewasilisha katika kikao hiki cha wilaya ni kwamba zipo baadhi ya shule zinazotoa huduma ya chakula na lishe mashuleni kutokana na michango ya wazazi na kutokana na uzalishaji kwenye mashamba ya shule.
Kama ulivyoona, hii research ndogo iliyofanywa na wenzetu wa Plan International kwa kushirikiana na idara yetu ya elimu imeweza kubaini upatikanaji wa huduma ya chakula shuleni ni 35% kwa shule zote za msingi na sekondari. Kimsingi bado tuna kazi ya kufanya ili kuhakikisha kwamba hii 65% ya shule zilizobaki hazijaweza kutoa chakula shuleni zinatoa chakula shuleni. Sasa tunafanya nini? Kwanza, hamasa, kuendelea kuelimisha jamii, kuelimisha wazazi kuchangia chakula shuleni. Hiyo ni hatua muhimu kwa sababu tunaamini wazazi wana uwezo wakihamasishwa wakachangia chakula shuleni. Hata tukishindwa kupata chakula moja kwa moja kwa hatua ya awali, kwanza shule zetu zote zikaweza kupata kutoa hata uji. Baada ya hapo tunaweza graduate kutoka hatua ya uji tena tukawa na uji na chakula. Kwa hiyo swala la elimu, kuhamasisha kupitia mikutano ya hadhara, kuzielimisha kamati za shule na bodi za shule, kuelimisha jamii, hili ni swala ambalo sisi kama halmashauri hasa kupitia idara zetu zinazohusika tutajitahidi kulifanya.